Mbunge wa Mumias East Peter Salasya aweza kujitokeza na kuongelea kwa kirefu kilichojiri pale kwenye kaunti ya Kakamega. Mbunge huyo alionekana kumpiga mbunge wa wadi akaweza kushikwa na kuachiliwa kwa dhamana ya 50,000.
Najua tangu hiyo maneno happen sijua sijaongea chochote. Na nataka niseme ya kwamba hao Barasa ndio mwenye hii maneno. Amelipa hao MCA kuja kunichokoza, na akikuja kunichokoza mimi nisiongee chochote. Wananitusi, wanapiga gari, wanapasua, nisiongee chochote. Mimi goons wangapi ambao wameni attack in public, sijaiguza. Walinipigia gari huko, wakani attack kule Matungu, wakani attack kule Mumias West. I never even dared, no action was taken against them. Mimi juzi napata MCA ameonaongea hapo, ananiongelesha vibaya, anaongea, mimi nimetulia tu, nimekaa. Nimekaa tu. Nimekaa tu, nimetulia kwa kiti. Kama kiongozi ambaye kwa macho anaelewa siasa ni kuongea. Lakini mimi nilishangaa wakati ananiita, ananisomea, ananiambia usiwahi, usiniongelee, usiongelee Barasa, usiongee. Yani mimi Peter Salasya, an independent minded person like me. Na anakuja na napata amepiga gari. Sasa mimi nakuja pale na wananiambia ati sasa mimi naanza kuongea, anaanza kuni threaten pale. Anaanza kuni threaten, anaanza vita na niko pale. Ananiprovoke mimi. Na Wakenya mnanitusi mimi. Msitusi tu. Mwache kuuliza shida iko wapi. Shida ni governor ambaye ameharibu watu MCA tu wake utu. Nimesikia tu MCA tu wanakuja tu kudemonstrate, wacha kuja demonstrate. Mimi nimewaachilia, mimi sina maneno. I'm a very peaceful man unless someone else comes and rattle me. Mi huongea kama macho nimefunga. Sasa kama huyo mtu nalikuwa pale is like huyo MCA alikuwa amejihami. Alikuwa amejihami. Sasa pale, na kisu yake pale. Sasa mimi naongea nikiwa naongea hivi venye walinipata off guard. Sasa ningefanya aje? Naweza fanya namna gani? Siongei, ati nisiongee. Wale watu ambao wananitusi kwa mitandao, hakuna kitu mnaweza nifanya. Mimi ndio huyu hapa. Yaani kwani hizi ni nini? Mtusitusi tu lakini mjiulize shida iko wapi? Tena mimi sijafanya, mimi sijapigako mtu, tena sipiganangi.